Habari zenu wa Tanzania, karibuni katika kipindi cha Minibuzz. Kama kawaida, tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema, je, wagombea binafsi waruhusiwe kuwania urais? Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili inasema kwamba je, kuna umuhimu wa kuwa na maoni? Minibuzz toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja, Nyamaza.
Panda!
Usiwe mwoga kuingia kwenye minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo. Mimi naitwa Tumaini Meshak na hii ni Minibuzz. Niko na mwenzangu
Naitwa Masai ya kudownload ama msee ya kumerenyeta kung'aa sharubu kama kambale.
Ni kweli.
Ndio.
Na leo tutajadili mambo mawili kama kawaida, tunakuwa tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza tutajadili kuhusu mgombea binafsi aruhusiwe kuwania urais? Hilo ni swali.
Ndio.
Na mada ya pili,
Ndio. Mada ya pili tutazungumzia kuhusu umuhimu wa kuwa na maoni. Ndio.
Wewe una maoni?
Ninaye ni jasana tu.
Basi tutazungumza kwa umuhimu wake wa kuwa na maoni, lakini kabla tujaanza rasmi tupate breki kidogo. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo. Tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa leo inasema hivi: je, wagombea binafsi waruhusiwe kuwania urais?
Wagombea binafsi waruhusiwe ama vipi?
Ndio.
Tunaonaje kuhusu hili swala? Katika mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi ya kuingizwa katika rasimu ya kwanza ya katiba, kulikuwa kuna mambo mengi na kamati ya Jaji Warioba ilikusanya maoni mengi kutoka kwa wananchi, na lengo lao hayo maoni yatakusanywa yaingizwe katika rasimu ya katiba. Na kati ya maoni yaliyokusanywa ilikuwepo ni hili la mgombea, ruhusa ya mgombea binafsi kuwania urais.
Ndio. Mgombea binafsi.
Sasa mna mtazamo gani kuhusu mgombea binafsi kuwania urais, mama pale?
Kwa maoni yangu mimi, kwa kweli naonelea mgombea binafsi haruhusiwi.
Kwa nini unasema asiruhusiwe?
Hapana, hairuhusiwi kwa sababu nina sababu kuwa wapo. Kwa nini tukubali mgombea binafsi agombee urais? Hapana, haiwezekani.
Sisi tunataka maendeleo. Sasa uwezekano wa kugombea mgombea binafsi upo, kwa sababu na sisi tubadilike kama wenzetu, na sisi tuwe kama nchi zilizoendelea.
Kweli
Sio kila siku tunaambiwa nchi endelevu, nchi endelevu, hakuendelea hatuendelei.
katika hii historia ya mgombea binafsi ilianza wakati bado Tanzania ilikuwepo Tanganyika, na katika jimbo la Mbulu mgombea binafsi aliyesimamishwa na TANU wakati huo alikuwepo Chief Amri Dodo, alishindwa yeye. Aliyeshinda alikuwa ni mwanachama mwenzake wa TANU, alikuwa anaitwa jina la Herman Elias Sawati, ambaye alikuwa ni mgombea binafsi, alishinda yeye. Na baada ya hapo wakaamua nini? Kufuta na kuvunja wagombea binafsi na vyama vingi. Hapo ndio ilipoanzia ugombea binafsi. Sio kwamba imeanzia sasa hivi. Ni mtu ambaye anaamua kugombea, anaenda anachukua fomu yake, anaamua kugombea urais au uongozi katika hizi ngazi zote za uongozi, lakini anakuwa binafsi, anakuwa hajaingia kwenye mwamvuli wa chama. Umenielewa? Anakuwa hayupo katika chama chochote. Kwa hiyo swali letu tukirudi tena, kuna umuhimu wa kuwa na mgombea kama huyu hapa Tanzania?
Mimi kwa upande wangu naona pia si vibaya akiwepo mgombea binafsi, kwa sababu huwezi jua yani kwa mtu yani utapata kitu gani kutoka kwa yule mtu ambaye anaweza akatoka tu kutoka kwa, yani kwamba hakuwa na chama chochote akaja akagombea, lakini anaweza akasababisha maendeleo.
Kama kawaida yetu tunapenda kushirikiana na wataalam na wadau tofauti kwenye Zamandani. Kwa hiyo twendeni kwenye Zamandani.
Mgombea binafsi ni yule mtu ambaye anagombea nafasi fulani ya uongozi katika nyanja ya kisiasa pasipo kuwa na chama chochote cha kisiasa. Hususani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado hatujafikia hatua ya kuwa na mgombea binafsi ili yeye aweze kuingia katika madaraka. Zipo sababu kuu zinazohalalisha kuwepo kwa mgombea binafsi katika ngazi ya taifa. Kwanza kabisa unakuta ni kutokana na kutokuwa na mifumo imara ya kiutawala katika vyama vya kisiasa, lakini pia kutokuwa na mfumo unaoeleweka. Faida za wagombea binafsi unakuta ni ya kwanza kabisa, anafanya kile kitu kutoka ndani ya moyo wake, ndani ya msukumo aliokuwa nao, na baada ya kuwatembelea wale wananchi ambao wanaomzunguka, na baadaye anaona mahitaji aliyokuwa nayo au mahitaji yaliyopo kwa wale wananchi, jambo ambalo linamsababisha yeye mwenyewe kuwa na msukumo wa kutaka kugombea, yeye mwenyewe binafsi kuweza kuwasaidia wale wananchi ambao ameona kwamba wanahitaji kuweza kusaidika. Faida nyingine ya pili ya kuwepo kwa mgombea binafsi, inamwezesha yeye mwenyewe kuweza kuwa huru kuelezea yale matakwa au mahitaji yanayohitajika kwa wale wananchi pasipo kusukumwa na chama chochote, kwa sababu endapo atapitia kwenye chama fulani, kama ana jambo fulani lazima kwanza aipitishe kwenye kamati ya kile chama. Lakini kama hatokani na chama chochote, yeye yuko yeye kama yeye, ana uwezo kuweza kuelezea yale matakwa ya wale wananchi, lakini pia kuweza kuyapitisha moja kwa moja. Hasara ni kwa upande wa uwajibishwaji pale ambapo anapokiuka kanuni na taratibu au anapokiuka misingi ya kiutawala. Hiyo ndio hasara moja kubwa tu, kwamba hawezi kuwajibishwa na chama, na inakuwa vigumu zaidi kuweza kukosolewa. Lakini zaidi ya yote, swala la mgombea binafsi likaendelea kuruhusiwa kuwepo na kuwepo kwa chombo au kuwepo kwa tume ambayo itakayokuwa ikihusika pale ambapo yule mgombea binafsi atakapoenda ndivyo sivyo, iweze kumwajibisha. Kuwe na tume maalum ambayo itahusika na kumwajibisha kiongozi ambaye ni mgombea binafsi pale ambapo inapotokea sasa kuwepo kwa hali kama hiyo.
Natumaini imepata mwanga wa kutosha kutokana na Zamandani yetu ya leo. Tuendelee na mada.
Kwa kweli mgombea binafsi anaweza naye akaweka nchi katika hali nzuri naye kama kwa nchi za wenzetu, unaona, lakini akichaguliwa anaweza akafanya vizuri. Kwa hiyo hata mimi binafsi yangu kama akitokea basi apewe nafasi na yeye.
Kwa mgombea binafsi haina umuhimu, sababu ni kwamba tunaweka mtu ambaye hatambuliki anatoka katika chama gani, na pia hatutambui kwamba utendaji wake wa kazi katika nchi utakuwa umebezi pande gani, kwa sababu pia huwezi ukajua ametokea katika mkoa upi na shughuli zake na huko alipoanzia, siasa anaifahamu vipi mpaka pale alipofikia anapotaka kugombea.
Okay. Kwa hiyo wewe unasema kwamba faida za wagombea ambao wako chini ya chama ni kwa sababu mmekuwa nao, mmewaelewa.
Tushawaelewa na historia yao na taratibu za zile uendeshaji wao wa siasa tumeshaufahamu.
Historia.
Kwa hiyo tuna haki ya kutaka kwamba huyu aendelee kugombea.
Mnaona kwamba mgombea binafsi hamfahamu, kwa hiyo
Historia yake.
Lazima awe na historia.
Lazima awe na historia. Mngependa kujua nini kwa mgombea binafsi?
Ni kwamba kwa mgombea binafsi Ningependa kufahamu mwanzo wake, alipoanzia siasa yake mpaka hapo alipo.
Ungependa kujua nini? Sawa. Masai, hebu tuambie kuhusu katiba ya mwaka 1977 inasemaje kuhusu hususani ili swala la mgombea binafsi?
Kifungu cha 39(1) kinasema mtu hatastahili kuchaguliwa kushika kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano isipokuwa tu kama si ni mwanachama na mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa.
Kifungu hicho kimeniletea mtazamo kuwa mgombea binafsi haruhusiwi.
Haruhusiwi.
Mimi naomba mgombea binafsi aruhusiwe tu.
Unakuta mtu umemchagua ni mbunge katika jimbo lako, katika wilaya yako, lakini hamna kitu alichokifanya kwa muda wote alio kaa madarakani. Leo anakuja hapa kwa mdomo mzuri tu, kwa kupepetwa kuzuri tu anakubalika, unaona. Lakini bado kama ameshindwa kuongoza mkoa au wilaya, itakuwaje aongoze nchi nzima? Ndio hicho naangalia kwamba kwa mtu binafsi lazima aangaliwe kwa undani kwamba amewahi kuwa kiongozi, ameongoza vipi, amewahi kuwa mbunge, wale kule alikokuwa anaongoza aliwasaidiaje, alifanya nini.
Lakini hatuwezi tukafanya tu leo ghafla ghafla Ukamchukua tu dereva tu wa daladala, bwana twende kwenye ndege.
Haiwezekani.
Ni kitu ambacho ni kigumu.
Hicho kitu ambacho hakiwezekani.
Kaka kule nyuma umenyosha.
Sasa sawa, tukirejea kwenye hili swala kwamba labda wanataka viongozi ambao wanajulikana kwa hii Tanzania, isingekuwa basi na kuanzisha mfumo wa vyama vingi, kwa sababu nia ya mfumo wa vyama vingi tuone mabadiliko tofauti tofauti. Sasa kila siku tukicheza pale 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 kama tunapiga jamu, inakuwa sio vizuri. Kwa mfano hii nani imelimit hapa, hiyo ulisema sijui katiba ya 70 na ngapi,
Mwaka 1977.
77, kwamba mgombea binafsi afanyeje? Haruhusiwi. Sasa kama haruhusiwi, unaona kama hapa kuna mtego ametuwekea sisi kwamba tukiruhusu huku kuna kitu kitatokea, labda sisi au tutabumbuluka au tutafanyaje, mambo yetu yatafanyeje, yatabumbuluka hapa katikati. Umeona? Kwa hiyo inabidi hata kama ingekuwa hata labda hata katiba hazibadilishwi, tungeacha hata tukatumia ile moja, lakini kutokana na mabadiliko na mawazo ambayo tunayakusanya tunabadilisha.
Cha msingi aangaliwe tu kwamba labda je, huyu ni Mtanzania, amezaliwa wapi, labda asili yake, vitu kama hivyo wachunguze, yani huku nyuma background yake.
Labda tungeuliza kuna faida ya kuwa na mgombea binafsi
kwa wananchi. Naweza nikasema faida hamna.
Ngoja basi niwasomeni kidogo tu. Inasemekana kwamba wakipatikana wabunge au madiwani Masai binafsi watawakilisha mawazo ambayo yako nje ya vyama. Kwa sababu hiyo wanaweza kuzungumzia nje ya taratibu za chama bila hofu ya kulazimishwa kutimiza nidhamu ya chama au kujiweka chini ya mfumo wa kimikutano na vikao vya chama. Mnalionaje hilo?
Hilo nalo neno hilo.
Eh?
Hilo nalo neno.
Mnalionaje?
Hilo neno Patamu anasema.
Hapo patamu hapo. Patamu. Kwa sababu huyu mtu atakuwa amekusanya vitu vingi labda anavyojua. Kwamba akiona hao wanaongea hiki lakini hiki hawataki kukiongelea, mimi nikifika nabomoa pale pale. Kwa mfano tukizungumzia, kuna baadhi ya viongozi labda anasema oh, bwana huyu alikuwa huku, mpaka wengine wamezozana hivyo hivyo, mpaka mwingine labda akahama akaamua kuanzisha chama chake, umeona eh? Lakini sasa huyu huku akija hana haja hii chama wala nini, akija na anatengua vyote.
Sawa. Kaka mzee hapa unasemaje kutokana na hii?
Kutokana na mimi sasa naanza kurudi kwamba kumbe
Unarudi, ulikuwa umeshaenda mbali.
nilikuwa bado msimamo uko pale pale, lakini sasa naona kumbe kuna mabadiliko mengine yanaweza kujitokeza.
Umepata kamwanga,
Kwa sababu kweli kwenye chama kuna miko, kuna utaratibu wa
Ya mipaka
Kuna mipaka.
chama kwamba hata hiki kama unakijua ni kibaya, lakini usikitoe, kiache kama kilivyo.
siongee
Lakini kija mimi kama mimi, ina maana nitatoa kile ambacho kinatoka roho.
Yaani yeye atakuwa anaongea yani kwamba hivi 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 hivi, na maana hawezi kuwa na mipaka.
Mgombea binafsi inabidi awepo, kwa sababu kwa yote tuliyozungumza hapo bado tunaona mgombea binafsi ni mtu wa muhimu na anahusika yani katika uchaguzi na katika kuleta mabadiliko.
Mimi naona awepo. Kwa mimi mtazamo wangu naona mgombea binafsi awepo.
Awepo.
Yeah.
Kaka pale katikati.
Mi naona pia akiwepo itakuwa na mabadiliko kwa sababu atapata hamasa kutoka kwa wananchi wengine, kwa sababu katoka, hajatoka kwenye chama chochote, katoka yeye kama mwenyewe.
ili tuweze kuondoa zile kero mnaahidiwa, bwana tutakutengenezea barabara, sijui tutatengeneza barabara zinapita juu, lakini hatuzioni. Huyo akija kweli anaweza akatutengenezea ili tubadilike na sisi. Sio kila siku sisi tuna nchi inayoendelea kuendelea hatuoni. Umaskini sisi labda unaambiwa unashika nafasi ya pili, lakini vitu vipyo kila kitu tunacho, ardhi tunazo. Umeona? Kwa hiyo huyo anaweza labda akatupa support kwamba wananchi ni kweli sasa hivi labda masuala ya kazi, ukiangalia kazi labda ni chache mno, lakini wewe unaweza ukapitia hivi hivi na hivi tukapata hivi. Kwa mfano leo hii mimi kazi sina, halafu unanikuta barabarani labda nimepanga vitu vyangu nauza, unanichukulia ule mtaji, wewe unafikiri mtaji mimi nitaupata wapi? Eh? Na ikiwa labda unanikuta hapa labda uniwezeshe bwana uko hapa, wewe unaweza ukanijengea hata soko sehemu fulani, nyie mtapatikana hapa, mtu labda akitaka kama taa kibatari ataikuta hapa.
Sawa.
Huyu akija huyu anaweza kafanya hivi.
Sawa. Tulianza kama gari linaloenda hivi, tukafikia katika mwafaka kwamba unajua mtu lazima aelimishwe.
Ndio. Ndio.
Wameelimika na wamekuja katika mtazamo, wamesema mgombea binafsi apewe nafasi.
Na mmoja akasemaje kwamba barabara tunaahidiwa za juu na chini, lakini akija huyu mgombea binafsi anaweza akaweka, sababu sasa hivi barabara zipo za chini tu, za juu bado. Na kwa kuwa wanasema wanapendekeza mgombea binafsi, naona kila mtu anasema hivi, hata mimi nitagombea tu.
Issue ndio hapo. Yaani hapo umenipa kidogo kamoyo kameenda chwa, nimeanza kubadilisha mtazamo tena. Lakini kwa upande wa Facebook unasemaje Masai?
Nasema kwamba kuendelea kutoa hoja sasa hivi, tembelea ukurasa wetu wa Facebook Just Now Now, uendelee kutoa hoja na sisi bwana.
Ni Kweli. Kwa hiyo tupate breki, tukirudi tutaanza tena na mada ya pili kwa siku ya leo.
Tena kwa nguvu zote sitoke hapo.